Ukiingia vitani uwe na nguvu. Kama huna nguvu kuna mambo mawili, utapigwa au utakimbia. Sisi vita tumeivaa, tuko Chanika, nguvu kazi.
Nguvu kazi.
Kwa mwanamke wa shoka, Makuru Nafaka. Vita tunasema tumeivaa, na vita hii tumeivaa, tunaelekea Wali Ndondo Festival.
Ewa. Wali harage.
Wali Ndondo Wali Harage Festival. Na mdhamini wetu sisi ambaye ametuleta Chanika leo ni huyu hapa, Makuru Nafaka. Mimi naitwa Majeje sahani ya dongo mwenyewe nachakaa na kuzeeka na maua yangu kama unavyoniona. Sichakai, sizeeki, siyumbi kwa sababu natumia mchele wa Makuru Nafaka. Na hizo sahani ya mchakura chini ya thamani kabisa ya Dina Marios, likipita juu tunalidaka, likidondoka chini.
Aliokota.
Twaliokota.
Na siko peke yangu, jopo limekamilika.
Jamani, mimi naitwa MC Mama Tarek. Mnanijua kwa kupenda kula. Nimekuja Chanika. Kwanza kuwaona ndugu zetu wa Chanika, lakini pili kumuona mwanamke wa shoka mwenye makuru yake, mwenye vitu vyake.
Naam. Kabisa.
Mchele umenyooka, si unauona huo?
Au wanukia, wanukia, wanukia.
Mchele wanukia, nasikia raha tu hapa. Na wazalile wali ndondo na ndizi.
Itakuwa badaa. Mama Makuru.
Niambie.
Bwana tumefurahi bwana, umetukaribisha vizuri. Yaani tumeona shamra shamra mtaani kwako. Wallahi tumejiona wenye furaha kabisa.
Karibuni sana.
Asante, asante. Mama Makuru, tunataka tukujue Mama Makuru ni nani au Makuru ni nani? Makuru ni kitu gani?
Makuru hilo ni jina la mzee mwenyewe, anaitwa Makuru. Tukaamua tuichukue hilo jina tuliweke kama ndio nembo ya biashara yetu. Makuru Nafaka Store au Makuru Rice.
Kwa hiyo inapatikana Chanika hapa panaitwa Nguvu Kazi.
Chanika Nguvu Kazi, ukiuliza tu Makuru Nafaka Store au kwa Boss Lady unaletwa mpaka ulipo.
Hapo nilikuwa napataka mimi hapo hapo kwenye Boss Lady hapo. Mama Makuru, hivi mlianza vipi? Maana yake mtu anaweza kaona hivi akaona ni rahisi. Kuna mchakato ulianza mpaka umefikia hapa. Ni nguvu yako mwenyewe au mzee amesapoti au mmeshirikiana na mzee?
Tumeshirikiana hii biashara, tumeshirikiana. Tumeshirikiana. Huwa tulianza kwa kulima, sisi tunalima Mbalali, mkoa wa Mbeya.
Ala.
Tunalima, tulianza kuanza kwa kulima, tuliona zao la mpunga tukalipenda, tukaanza kulima, tunavuna, tunahifadhi store. Nikaamua kwa nini nisilete hii kitu kwenye mtaa wangu.
Ongeza sauti.
Ndio.
Nikaona kabisa huku ulaji mwingi ni wa ubwabwa, hata nikipita kwenye maduka naona ubwabwa, mchele
Ubwabwa.
Mchele.
mwingi wa kutosha.
Chele.
Nikasema kwa nini nisilete, lakini mimi naileta kitofauti, ninaleta kwa bei za jumla.
Kwa hiyo unauza jumla, huuzi rejareja.
Jumla. Hapana, nauza jumla kuanzia kilo 5 hadi kilo 100.
Na kilimo hicho unasema mmelima Mbeya. Wakati huo mnaenda kulima wote na mzee, au unakaa mjini au unaenda kulima kule mzee anabaki mjini?
Hapana, mimi ndo ninaenda huko.
We bwana we.
Mzee anabaki?
Mzee yuko mjini, mimi ninaenda huko shambani.
Unaamini vipi mzee kumwacha mjini wafu unaenda kushika jembe kule?
Hayo ndio maisha kwenye utafutaji. Uaminifu lazima uwepo na hakuna yani kila wakati labda ile kubebana bebana. Wewe pambania huku na mimi napambania huku kabisa.
Mnaachiana nafasi. Hatari.
Mimi bwana kwanza nakupongeza. Cha kwanza nilichokiona, unajua kuishi na watu.
Nashukuru.
Kwa sababu tumepokelewa hapa na Kigoma, alafu sisi Waswahili. Kigoma kimepigwa, tumeenjoy, tumecheza, lakini ukasema a, mnakujaje bila kuvaa sare?
Kabisa.
Ukatupiga na vijora. Hongera.
Nashukuru sana.
Wewe ni mwanamke mpambanaji bwana.
Nashukuru.
Mimi nataka kujua huu mchele uko mchele peke yake ama kuna vitu vingine ambavyo Makuru wanavyo?
Tumebezi sana na mchele ila tunazalisha pia na unga na mafuta. Lakini sana sana tumebezi sana na mchele. Pia tunazalisha na unga na mafuta.
Kwa hiyo mtu akija hapa anapata mchele na unga.
Anapata mafuta na unga super kabisa, sembe pamoja na dona.
Na kwa mchele unaanzia kilo ngapi labda?
Kuanzia kilo 5 hadi kilo 100.
Kilo 5 hadi kilo 100.
Kilo 5 hadi kilo 100.
Hadi kilo 100.
Hiyo kilo 5 iko kwenye package kama hivi tulivyoona hivi.
Iko kwenye package kama hii hapa. Hii ni package yetu ya kilo 5.
Mhm.
Unapata Pata kabisa mchele wako super kabisa. Yaani mimi kwanza ninauza kitu super. Yaani hicho ndio ninachojiamini nacho. Ninauza mchele super kama hii ndo package ya kilo 5. Alafu tuna kilo 10, kilo 20, kilo 25, kilo 50 hadi kilo 100.
Yaani mimi nimeushika hapa, hii harufu unaoisikia, unaona kabisa huu ni mchele super kabisa. Maandalizi yake, ukiwa kama wewe ndo msimamiaji kule shamba inakuwaje? Hebu tuambie, kuna mwanamke anatamani kuwa kama wewe, kwenda shamba kuangalia mpunga mpaka kuuleta mjini kufanywa package kama hii. Hebu tuambie maandalizi yake inakuwaje?
Kila kitu ni kupambana. Mimi naamini kila kitu ni kupambana. Na ili upate kitu kizuri lazima ufike sehemu husika. Mimi ninalima kama nilivyosema, nikilima ninavuna, ninamaliza, ninaanza kwenye mchakato wa mashine, ninaukoboa, nikishaukoboa ninatoa grade ninayotaka. Maana kwenye ukoboaji wa mpunga unapata grade kama ya kawaida, wewe unaangalia soko lako. Mimi ninatakaga grade namba 1. Kwa hiyo ninakoboa nikitaji super namba 1.
Unajua sisi tunapenda kula, hatujui kuna aina ngapi ya mchele.
Hatujui.
Uondo! Sisi osha peta mchele, osha mchele, tia kwenye sufuria wewe wanazi au mafuta.
Uhondo!
Hivi kuna aina ngapi za mchele ukiwa kama mtaalamu wa hivi vitu?
Ziko aina, niseme ziko aina nyingi. Alafu pia ukiacha na aina nyingi za michele, kuna kila mkoa una testi zake za mchele.
Ala.
Kama Mbeya tuna aina 4 za mchele. Kuna super grade 1, kuna super grade 2, kuna super grade 3, alafu kuna mingine ya kawaida. Ila hiyo grade 1 ndio kama huu.
Ndo mambo ya Makuru
Ndio kama huu hapa.
Ndio kama huu.
hayo.
Yaani huu ni kupika na kuosha na kupika.
Mimi wakati unazungumzia masuala ya grade, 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 nikasema hivi unaweza kuingia kwenye kilimo bila kufanya tafiti? Ina maana ulifanya tafiti eh?
Nilifanya tafiti kwanza, kama nilivyosema nilianza kulima, nikatoka kwenye kulima ndo nikaja kwenye hii industry ya kuuza nafaka sasa.
Boss Lady, ulivyosikia kuna mchakato wa Wali Ndondo, Wali Ndondo Festival, uliangalia fursa gani?
Festival. Nilipenda kwanza hicho kitu kwa sababu ndio kitu ambacho ninakipenda, yani wali ninaupenda na ndio kitu ambacho ninakiuza sana. Kwa hiyo nikasema niungane kwenye hii Wali Ndondo Festival, nizunguke na Dina Marios nimkaribishe huku Chanika. Tuje aone bidhaa zetu, aone waraji wenyewe wa Wali Ndondo.
Makuru Rice. Kwa hiyo
Yeah.
Kabisa.
tunazunguka Dar es Salaam nzima na mchele wetu.
Tutazunguka Dar es Salaam nzima.
Nzima.
Jamani, piga kelele kwa uondo.
Uhondo!
Uondo. Hey.
Boss Lady, jina hili la Boss Lady umepewa, umejipa au imekuwaje?
Be.
Labda wewe na mume wako mlikaa ndani akwambia wewe bwana wewe Boss Lady.
Hapana, hili jina nimepewa tu na wananchi.
Wananchi wako hapa mtaani.
Wananzengo.
Wamenipa wenyewe Boss Lady, Boss Lady ndio hilo limevuma.
Ilikuwaje? Hebu nipe mchakato wa kupewa hilo jina.
Hilo kama sikosei, nilikuwaga na jirani yangu ambaye wakati naanza kujenga huku nilikuwa na jirani yangu, nikija site ninampa kazi, ndo akanitunga hilo jina Boss Lady, Boss Lady.
Kwa sababu ulikuwa unampa
Nampa kazi.
Mimi nishaelewa hapo.
alikuwa anampa ile Waarabu wanasema Shamsan Kamari.
Unajua kuna mabosi wengine
Fedha.
Ndio hilo likavuma.
wabaili. Lakini huyu nasikia maji alikuwa anatoa kwa watu.
Alikuwa anatoa.
Uondo.
Uhondo. Tumeona jamii imetupokea. Jamii unaishi nayo vipi?
Jamii naishi nao vizuri, ndio ndugu zangu, maana ukiwa na majirani vizuri ndio ndugu zako. Ndugu hawatoki mbali kuja, ndugu zako ni majirani zako. Nawapenda majirani zangu, naishi nao vizuri na ndio wateja wangu wakubwa. Tunaelekea, maana Makuru bado hajatimiza mwaka, lakini ndio ninaelekea kwenye mwaka mmoja wa Makuru Nafaka Store. Hii imesimama hivi kwa ajili ya majirani.
Ndio.
Yaani hivi ilivyo ni kwa ajili ya majirani, wao ndio wananisapoti wakiwa na sherehe, sehemu moja tu wanakuja kupata mchele hapa Makuru.
Mashallah.
Boss Lady, kuna daftari? Maana tunaona sehemu nyingi kama kuna duka kama hili hivi. Makuru Nafaka.
Mambo yetu.
Kuna na daftari maana unajua vidole havilingani.
Kabisa.
Daftari lile unalo hapa.
Daftari lipo.
Boss Lady, una kifua?
Na kifua.
Maana tumeona wauzaji wengi anaweza akaja labda anakuja Mama Tariki ndio muuzaji, unaona daftari hili? Hao wote hawajalipa hawa.
Hatudai.
Kwako ikoje?
Mimi nina kifua. Yaani ya kwako na mama, ya kwangu na mama Tariki akija dukani anaishia hapo hapo.
Yanaishia hapo hapo.
Ehe, ya kwako na kwangu ukija dukani anaishia hapo hapo.
Hawasumbui labda?
Hawasumbui, sijapata changamoto.
Ndio maana wanakuita boss lady.
Sijapata changamoto.
Mashallah.
Bwana Chanika, mimi ninavyojua Chanika kama Chanika. Chanika imechachuka. Umeshawahi kufunga mchele ama mtu kusema nataka unifungie mchele gunia kadhaa kwa hii Chanika, kiasi cha kama mpaka mchele ndani ukasema jamani mchele uko nusu? Nani alifanya hiyo kitu?
Nina wateja wako Chanika hii. Kuna saizi kama nilivyosema, kwanza saizi ni wakati wa mavuno. Kwa ina maana michele ni mingi, lakini kuna wakati michele ukiadimika, mimi ninakuwa ninao. Kwa nina, yani hapa store ukija unakuta hamna mchele. Kwa ni wakati wote nakuwa niko barabarani. Hapa Mbeya, yani kila wakati niko Mbeya kwa ajili ya kuwafuatia wateja mchele.
Kwa hiyo hata wenye maduka madogo madogo wanapategemea hapa.
Hapa.
Jamani, kweli boss lady.
Hapa.
Ah, huyu boss lady.
Boss lady uko vizuri.
Boss lady yuko vizuri. Yuko vizuri.
Maisha yako ya kawaida, watoto wetu wapo?
Wapo.
Ehe.
Mimi nina watoto wawili, wa kiume na wa kike.
Mashallah. Hadi raha jamani.
Nashukuru.
Wanasemaga bwana, katika haya maisha ukipata mwenzako ubavu wa pili akikusapoti, akikufikisha sehemu, unasema alhamdulillah. Wewe tukikupasua kwenye moyo wako hapa, bwana shemeji, neno lako lipi kwa Makuru kuisimamisha na kufika hapa? Tumefika imejaa, Nakuru inapendeza. Hebu sema neno kwa shemeji yetu bwana.
Kwanza namshukuru Mr. Makuru kwa kuniamini, kwa kuona ninaweza na ninaweza kweli. Nimewezeshwa na ninaweza. Nina uwezo wa kusimamia wafanyakazi, nina uwezo wa kusimamia wakulima huko tunapolima, nina uwezo wa kusimamia duka na vitu vingi tu kupitia hii Makuru, kwa sababu Makuru nafaka lakini ina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo ninamshukuru, ninampenda na ninamwomba Mungu ampe maisha marefu.
Abe.
Mashallah.
Uhondo!
Wafanyakazi wako wangapi wa Makuru? Kuanzia hapa mpaka huko kijijini.
Nina wafanyakazi 11.
Hao wote na wakule mkoani?
Pamoja na mkoani.
Hongera bwana.
Labda katika wafanyakazi mara zingine wafanyakazi wanakuwa sio waaminifu.
Asante.
Labda walishawahi kukutia shoti, labda mfanyakazi akaondoka na hela. Maanake umemwamini anakaa na pesa. Wewe mara umeenda Mbeya, mara umerudi. Ulishakula shoti ya mfanyakazi kaondoka na fedha?
Hapana, hiyo bado sijapata hiyo changamoto. Kwanza kitu kikubwa sipendi kuwa nao mbali, yani napenda kuwasogeza kuwa kama ndugu. Mtu ukiwa na shida niambie, nikiwa na uwezo nacho nitakusaidia.
Na mimi nilikuwa nataka nikuulize swali hilo, wewe ni bosi wa namna gani?
Mimi ni bosi, yani napenda kuwa karibu na mfanyakazi, yani napenda kuwa naye karibu kwa sababu kama nilivyosema, ni sio kila wakati nakuwa niko Dar. Kuna wakati niko Mbeya na ninachukua kipindi kirefu, na kuna wakati niko Dar pia niko na kipindi kirefu. Kwa hiyo napenda kuwa na mfanyakazi kama ndugu. Ukiwa na shida niambie, nitakusaidia ili tulisogeze, kwa sababu hii na Makuru Nafaka Store bado haijafika ninapotaka ifike.
Kuna sehemu nataka ifike.
Nataka ifike, bado haijafika.
Haijafika.
Boss lady bwana.
Hongera sana. Na ndio maana ukawa boss lady.
Nashukuru.
Na maana boss lady anaangalia mitazamo ya mbele. Huwezi kuangalia hapa tu.
Mimi napenda nikiongea ni uinue Makuru watu waone kule. Hivi Makuru tayari kwenye mitandao, digital platform. Imefika Nakuru, watu wanaijua.
Bado ndio hicho ninachopambana.
Ehe. Kwa hiyo unatupa nguvu uondo kuipeleka watu wakaione Makuru.
Waione Makuru Nafaka Store, kazi zake, ubora wake. Na tunafanya kazi na watu mbalimbali kwa sababu kama sasa hivi ninahudumia mashule.
Be?
Makuru Nafaka Store ninahudumia mashule.
Umeona?
Unaona mambo hayo?
Sio watu tu wa mtaani au watu wa maduka, ninahudumia mashule. Nashukuru Mungu nina shule karibia 4 ambazo ninazihudumia kuanzia unga na mchele.
Boss lady, kazi unaifanya.
Boss lady. Mama, umesikia tumepewa nguvu. Sisi ndio tunaitangaza Makuru sasa.
Tumepewa. Huyu ndo muhisani wetu jamani.
Tajiri tunazunguka naye Dar es Salaam nzima, Tandika.
Nzima kuelekea Ndondo Festival.
Kote huko Mburahati, Vingunguti.
Jamani.
Jamani, boss lady kasema twaja huko.
Mkae mkao wa kula jamani. Ndondo Festival iko njiani inakuja.
Hatari.
Tumesema ukipigana lazima uwe na nguvu. Sisi nguvu tunaipata hapa jamani, Makuru Nafaka.
Na unapigana vipi bila kushiba mama?
Haiwezekani.
Na raha ya uhondo ule ushibe.
Kabisa.
Tuna ile uhondo mtaani, uhondo mapishi. Ndio maana yake hii hapa.
Na ukitolewa outing bwana, ukitoka nje ukiona uhakika wa kula.
Wakula. Hata kutembea kwa mguu utarudi nyumbani.
Ai, mtaona masinia baadaye hapa. Alafu mtaona watu kijiji cha wenyewe cha Boss Lady.
Maana tumezungumza mambo mengi, hatukujua bei za mchele wako hapa. Maanake umesema unaanzia kilo 5, kilo 10, 20 mpaka kuendelea mbele. Labda kilo hii 5 bei yake, gharama yake ni bei gani?
2600. Kuna 2600, kuna 2800. Maana mama yangu hapa mpenzi amenianzia kwa hii hapa. Ndio nimeanzia juu. Kuna 1500, kuna 2000, kuna 2300, kuna 2600 hadi 2800.
Kama hizi kilo 5 hizi zina bei eh?
Hiyo kilo 5 hiyo ni 2600.
Huu 2600 kilo, kwa maana ya kilo moja eh.
Kilo moja
Kwa hiyo wewe mara 5 2000 mia ngapi hiyo unapata?
Inakuwa 16,000.
Inakuwa 16,000 eh. Na labda na wananchi wako hapa Chanika kwa mwezi wananunua kiasi gani mchele?
Ninahudumia kwa mwezi hata tani 5, tani 6 inaisha.
Tani. Watu huku ubwabwa wanaufinya.
Mwala ubwabwa
Wanakula,
Huku
Chanika.
wanakula haswa.
waula ubwabwa.
Mwala mwaula ubwabwa.
Tani?
Wanaula 5 hadi 6.
Na huku ubwabwa unaliwa.
Sana.
Na lakini pia vipi mawakala unao? Chanika kubwa kuna wale mawakala ambao wanajua hapa tunaitegemea Makuru wapo. Na kama unao wangapi?
Uko Chanika, kuchanika ninao wawili, alafu nina wakala pia Kigamboni. Na wakala Kigamboni. Ukitaka bidhaa Makuru Nafaka Store kwa Kigamboni yupo wakala wangu. Na Chanika pia yupo wakala wangu. Lakini wa Chanika wengi sana sana wanapenda kuja hapa. Lakini Chanika nina wakala, ila ukitaka wakala kutoka mbali ninaye wa Kigamboni.
Na kama mtu akitaka wakala labda anaruhusiwa kuja?
Namkaribisha, njoo tufanye kazi, nitakupa kwa bei nzuri na wewe ukafanye biashara upate faida.
Makuru mategemeo yake kufika wapi? Unavyoiona wewe mama Makuru, boss lady tajiri.
Makuru ndo maana kama nilivyosema hapa bado hatujafika, ninataka ifike mbali. Kwanza tuvuke hii Dar es Salaam. Yaani hii Dar es Salaam itujue Makuru Nafaka Store ni nani? Makuru Rice ni nani?
Mambo mazuri haya.
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Mambo matamu.
Nani boss lady? Unajua katika jamii ambayo tunaishi sisi ni kama vidole, hatujalingana eh? Kuna watu wale wa hali ya kawaida. Labda ulishawahi kufikiria siku moja wananchi wako hapa labda uwatengenezee kitu, wainue, labda uwape labda mitaji, maana yake ulishafikiria jambo kama hilo katika nafsi yako?
Hicho bado sijafikiria, ila kuelekea mwaka mmoja Makuru Nafaka Store kuna kitu nimekiandaa, kitakuwa surprise, nitawakaribisha.
Be tutakuwepo wana uhondo.
Mwaka mmoja huo.
Mwaka mmoja wa Makuru Nafaka Store.
Da, itakuwa nzuri eh?
Karibia.
Tutakuja kuliona hilo jambo ambalo ume surprise kwa wananchi wako.
Nimeliandaa. Shukrani kwa jamii yangu kunipokea, maana ni kupokelewa.
Na nimechanganyikiwa nilivyosikia kupokelewa mwaka mmoja, tutakuja kula wali ndondo eh?
Kabisa. Wali ndo.
Uhondo.
Na labda mpaka sasa hivi una muda gani tangu Makuru ianzishwe? Kuanzishwa shambani lakini pia kuanzishwa hapa Chanika, una muda gani?
Kwenye kulima nimeshamaliza mwaka, nina mwaka. Ila kuanza hii Makuru Nafaka Store nina miezi 10, bado miezi 2 tu
Fikishe mwaka.
Ndio hilo jambo linalokuja
nitimize mwaka. Hilo
Ndio hilo
sasa.
jambo linakuja.
jambo. Mambo mazito haya.
Mama Makuru, leo ndo kama hivi tuko hapa leo, tumeona shamra shamra, kuna baikoko, kuna vanga, kuna jirani zako wamekuitika.
Be.
Sasa hivi nataka tunyanyuke tukawaone hao wapishi jirani zako kindaki ndaki ambao wako rohoni, mpaka tukaona wamepikaje hiyo wali ndondo. Maanake leo tunakula hapa wali ndondo na Makuru.
Kabisa linalika.
Kwa hiyo tunyanyuke twende eh.
Wala leo.
Asante.
Pia kabla sijamaliza hapo, mama nitakupa zawadi kilo 5 kampikie baba, majirani wasikie mchele unavyonukia.
Shukrani, shukrani. Asante unavonukia.
Mama Tariki nitakupa wali ndondo ukaipike huko, watu wakafaidi na hasa baba Tariki.
Be.
Oyo jamani, mambo ameyasikia.
Mambo haya.
Majirani zangu, andaeni pua.
Be.
Harufu nzuri ya mchele wa Makuru.
Kabisa.
Habari ndio hiyo. Tumeanza na mahojiano na boss lady tajiri wetu ambaye katufanya tumekuja Chanika. Lakini sasa tunataka tuone mchele uliopikwa, mchele wa Makuru, lakini pia Lazima tujue wapishi wa huu mchele kina nani. Unajua bwana, ujirani mwema ni kitu kizuri. Tumjue nani ni nani. Na mchele wa Makuru ukishapikwa waitwa wali ama wengine waita ubwabwa. Haya shoga yangu, kwanza hebu ni kwanza hongera, baba umenyooka.
Asante, asante sana Matariki.
Mimi nataka niwajue sasa wale wapishi wa huu mchele ambao ushapikwa umekuwa ubwabwa ama wali. Hebu nitie mmoja mmoja waje hapa kwanza.
Karibu sana mjumbe wangu huyo, Mama Mariam mwenyewe, Mama Korofi.
Jamani, mjumbe mmemuona? Huyo ndio yuko kwenye sekta gani?
Huyu yuko kwenye sekta ya maharage, kwenye lile ndondo lenyewe.
Haya, nitajie wengine, nitie wengine, nitie wataje kwa mtiririko.
Salome karibu sana, Mama Devi karibu, mama yangu karibu. Karibuni sana jamani, karibuni majirani zangu tulioshiriki kupika huu wali ndondo. Karibuni sana.
Haya majirani njooni, majirani mwaitwa na boss lady. Majirani mwaitwa, wapishi wa ubwabwa wetu ama wali wetu wa hapa. Na huyu anageuza ni mke wa Trump. Haya, jamani hawa ndio wapishi wetu, si ndio mama shughuli?
Ndio kabisa, ndio wapishi wetu wa wali ndondo.
Hebu basi watusalimie mmoja mmoja. Kwanza piga kelele kwa boss lady. Alafu piga kelele kwa Uhondo. Wali ndondo. Mimi nasikia raha, hebu rudieni tena. Piga kelele kwa Uhondo. Wali ndondo, kila tonge tamu. Kila tonge tamu. Haya, hebu sasa tutambulishie wapishi, wataje kwa vyeo vyao.
Tunaanza na mjumbe kabisa, Mama Maria, Mama Korofi. Tunafuata hapo Mama Faiza, Mama Diana, wa mama wote au majirani zangu wa mtaani.
Nani wangapi walikaa kwenye hili sufuria la wali ama ubwabwa? Wako wapi waliopika hii sufuria? Maana kupika hii sufuria sio masiara. Hebu sogeeni, sogeeni tuwaone. Sogeeni tuwaone, sogeeni tuwaone. Sogeeni wenye sufuria lenu. Mambo, sogeeni, sogeeni, tunataka tuwaone wana Uhondo. Kwa hiyo ndio mliligeuza hili. Hebu shikeni mwiko, kamata mwiko tafadhali. Kamata mwiko. Geuza, pindua wali huo. Pindua. Mwingine pindua, pindua, pindua mchele kutoka
Makuru Nafaka Store.
Hewa. Basi basi basi. Basi basi inatosha. Haya waliopika harage. Alafu mtuambie lile ndondo lina nini na nini? Wapishi wa harage, wapishi wa ndondo. Mko wapi? Wapishi wa ndondo. Nyota yenu imeng'aa. Nyinyi ndio wapishi wa ndondo Chanika. Kama tukiweka mashindano basi mjue mnaingia nyinyi sasa ndio washiriki. Mimi napenda mambo haya. Haya wapishi, hebu tuambie mmeweka nini na nini kwenye hili harage?
Kwenye hili harage kuna karoti, kuna kitunguu, kuna hoho na nazi.
Mmepika kipwani eh? Mna balaa. Haya, lakini pia hapa naona kuna kachumbari. Mtaalamu wa kachumbari yuko wapi? Hebu basi tugeuzie geuzie tuone kachumbari. Kina sisi kazi zetu rahisi rahisi ukata kachumbari. Uoda! Ukifika shughulini kazi ya kwanza unatafuta kabichi. Karoti shogangu. Haya umeanza kufanya jifanye tupe basi maujuzi ya kachumbari.
Hapo unachukua kabichi, unaibendi na kwenye kile kiblenda, karoti, hoho, kitunguu. Alafu unaigeuza geuza kwenye moto na pembeni na poa.
Tumeua wadudu eh. Tukifanya mashindano ya kukata kachumbari, unahisi unachukua namba moja kwenye wali ndondo?
Ndio. Wani namba.
Lakini masufuria yalikuwa mawili, naona sufuria nyingine. Ina maana wapishi wa hapa ndo hapa au kuna wapishi wengine? Hebu tugeuze na ile, tugeuze kidogo. Geuza wali. Geuza Makuru. Chele kutoka Makuru. Mchele umenyooka. Mchele unanukia mashaallah. Hebu tuseme mashaallah.
Onje kidogo. Mambo haya. Kidogo, kidogo tu, si unajua. Maana najijua nitakula nimalize. Kweli wanawake mmepika. Piga kelele kwa Chanika. Haya jamani, nataka sasa mjumbe aongee, lakini pia tujue jina lake. Anaishi vipi ama anaishi vipi kwa niaba ya wote, na boss lady tajiri wa Chanika, Mama Makuru mwenyewe.
Naitwa Mama Mariam Mkorofi, sio mkorofi lakini. Tunaishi vizuri na boss lady Mama Ave. Tupo vizuri, tunaishi naye kama kawaida. Kwenye biashara tupo naye live. Yaani kama ni bosi wetu watoroka uje. Tupo live, hana baya chochote, tunaishi naye vizuri na anaishi na sisi vizuri. Vyakula vyake vipo live, vipo safi, mchele, kuku, maharage, nini kila kitu. Kwa hiyo karibuni sana kwa boss lady, tupo naye vizuri, hana baya dada wa watu. Kwa shida na kukimbilia, na wewe ukiwa na shida na kukimbilia. Tunamshukuru sana, tupo naye live.
Kwa mfano, kwa niaba ya wengine mtanijibu wote, anaamua kulihamisha duka, anapangisha, anarudi zake kwao, mtalia.
Tunamfuata huko huko.
Kwani yuko wapi boss lady mwenyewe anapea minyama? Yuko wapi? Hebu wahakikishie majirani zako na wananchi wako, maana siku ukiamua mimi nahama, napangisha, naenda zangu kuishi. Hebu hakikishie.
Hapa hatoki mtu jamani. Mpaka kieleweke.
Haya, ili jambo au maandalizi ya Wali Ndondo Festival mliambiwa lini na mlijipangaje pangaje? Maana naona kama mmelipania.
Aliponipa taarifa nikafurahi sana kama wiki moja. Pia nikaanza kuwasambazia majirani zangu pia kama wananchi wangu. Ili jamani, kuna bosi wetu jirani yetu anakuja, wali ndondo inaingia mtahani. Tumefurahi sana na tumefurahi sana, tunakaribisha tena safari nyingine.
Piga kelele kwa Wali Ndondo. Haya, ule muda wa kula sasa umefika. Yatafutwe maji tunawe, masinia yetu tupakuliwe. Kuna mtu asataka kula wali ndondo hapa? Haya jamani, wale waandazi sasa tuwaone sasa. Tukale muda muwafaka. Haya, boss lady ndio tuenda kula. Umewalika kina nani na nani? Tuenda kula na nani na nani?
Tunakula na wamama, watoto, wazee, yani kila lika tunaenda kujumuika kula huu wali ndondo.
Na Kigoma pia kipo. Kwa hiyo twala tukimaliza kama kwa raha zao. Twala tutapata na vigoma. Jamani, piga kelele kwa ubwabwa. Haya, tumepika wali ndondo, tukakata kachumbari, lakini sisi Waswahili lazima tuweke kishombo kidogo. Na shombo yenyewe ni dagaa mchele uono. Piga kelele kwa uwanja. Haya, boss lady, tunanunua dagaa mchele uono mafungu mangapi tukale sasa?
Tunachukua yote tukale na pamoja na wali ndondo.
Ngoja, ngoja, ngoja. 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 Ngoja, ngoja. Subiri. Machawa, machawa, machawa mpo machawa. Machawa. Mpepeni, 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 mpepeni machawa, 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 machawa. Ukiwa njoo, njoo bwana, njoo.
Tunampepea bosi. Huyu ni bosi, alafu huyu ni mwanamke na nusu, alafu amekuja Yongwe, amekuja kuiamsha virobo. Tuko rere rere. Hana baya bosi wetu. Hana baya mwanamke huyu.
Tunanunua kishombo, lakini machawa wana maneno. Chawa mwingine huyu hapa.
Na mama huyu ni the boss lady, mtoto mdogo pesa nyingi, au sio?
Ni mama huyu ambaye anapenda kufurahisha wengine. Watu tufurahi, watu tuenjoy, tujiblend katika biashara zetu kama hizi. Uongo? Hii shughuli ni ya faida, sio ya hasara. Uongo mama Toroka Uje? Tunajikubali, hatuboi, hatuboi.
Haya. Tunaomba sasa tununue. Tufungie tajiri, tufungie. Funga funga tajiri. Boss kasema tunachukua wote. Tufungie. Wali njanja! Wali njanja! Wali njanja! Jamani, sie tunapenda ubwabwa. Makuru tunaondoka nayo, kila mtu anaenda nayo nyumbani kwake. Mchele ukanukie.
Tulikuwa Chanika, Makuru Nafaka Store. Langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dongo. Tuonane juma lijalo nyuma ya kamera. Director Spyro, Sam, Sparo na Sam, takupa dada. Bye bye.